Nimeona kuna klipu ambayo imenihusu mimi. Nilizungumza hii klipu kwenye kipindi cha Aljawabu Kafi. Kuna mmoja ya ndugu zetu Waislamu aliuliza nini hukumu ya kupewa chakula na Wakristo wakati wanasherehekea sherehe yao ya siku ya Krismasi. Swali hili nimeulizwa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka 2018. Vijana wa redio wanazidi kunikumbusha, sasa ilikuwa 2018. Lakini cha kushangaza kuanzia juzi, kwa sababu hii kanda iko kwenye mitandao ya Radio Ihsan, iko kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye mambo mengi, yani mitandao yote kwa ujumla. Sasa kuna mtu ambaye anaonekana hakuwa Muislamu, yeye hakutaka kuirusha ile kanda kama ilivyo. Alichofanya, alipiga picha wakati mimi niko kwenye studio nimevaa ile nani speaker za kwenye kichwa, na mimi nilikuwa najibu, lakini yeye kapiga picha ya kawaida, lakini kachukua yale maneno yaliyoandikwa chini, tena amebadilisha jina, badala ya kuniita Sheikh Salim, Sheikh Muhammad, asema kupokea chakula pilau kwa ajili ya sherehe ya Krismasi ni marufuku. Kairusha ile. Basi ukiangalia sasa comments, Allahu Akbar, manaswara hasa walivyokasirika na lugha chafu walioitoa. Kwa nini? Kwa sababu yule bwana ilikuwa inaonekana nia yake kuleta uchonganishi, na aghalabu ya watu wanaotoa maoni ni kwamba huyu shekhe ni mtu anataka kuleta ubaguzi baina ya Waislamu na Wakristo, huyu mzee anataka kuleta fitna. Unaona, huyu mzee hana akili, na matusi ya kila sampuli nimerushiwa mimi. Sasa cha kusikitisha ni kwamba hao walikuwa ndio hao wenyewe waliozungumza Wakristo. Idadi kubwa ya Waislamu waliojitokeza katika kukomenti ni Waislamu ambao wanaunga mkono hawa Wakristo kwamba kweli huyu shekhe sio mafunzo ya dini haya, kayaleta yeye, na ni mtu atakiwa akamatwe haraka. Wengine wasema huyu ni mtu wa siasa, katumwa na Mama Samia huyu kuleta udini. Basi sasa jambo la ajabu ni kwamba kuna Waislamu lakini wachache sana waelewa, wakawa wameniunga mkono mimi na kunitetea, lakini ukiangalia idadi ni wachache. Sasa cha kushangaza, yani mimi naamini katika klipu ambayo imetrendi jana na juzi mpaka na leo itakuwa ni klipu hii yangu mimi inafuatia ya Sheikh Bafana ambaye alizungumza kama mimi kutoka Kenya. Sasa napigiwa simu mimi na watu wengine wako Amerika ya Kusini, Waislamu vijana wa Tanga, wanaambia shekhe, vipi? Naambia bwana, hii kanda nayo mimi nitawatumia, nazungumza nao kwa WhatsApp. Nikiwatumia wakisikiliza, kwa sababu ni vijana wa Tanga wanaelewa misimamo yetu, wanaona haina shida yote. Sasa mimi nimezungumza, kitu cha kwanza nimezungumza kwamba sisi Waislamu hatuna uadui na makafiri ambao sio maadui zetu, sio muharibini. Tumeruhusiwa katika Uislamu kufanya nao miamala ya kila namna, ikiwepo chakula. Naona nikatoa na
Kuna video nilikuwa nimewatengenezea, nikawaeleza vizuri, nikawaambia kuwa pale Tanzania kutaenda kukuwa na kundi mbili, nchi inaenda kugawanyishwa ikuwe mara mbili, na haya makundi ni kundi la Kikristo na kundi la Kiislamu. Na ile siku mtaona kuwa hili limekuwa successful. Tanzania imeweza kujigawanya mara mbili, makundi mawili, kundi la Kikristo na kundi la Kiislamu.
Hapo ndio mtaona vita kali sana ikiipuka pale Tanzania, ambapo sasa haitakuwa vita ya kuitetea Tanzania, haitakuwa vita ya kupiga serikali. Unajua sasa hivi ile vita ambayo iko Tanzania ni vita ya kuipiga serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni vita ya kuondoa Samia Suluhu Hassan mamlakani na serikali yake. Hizo ndizo vita ziko Tanzania sasa hivi. Lakini vile inaonekana ni kuwa kuna vita kali inaenda kuingia Tanzania, na hiyo vita itakuwa kati ya Wakristo na Waislamu. Maana mnaona haya mambo madogo madogo tu ambayo yanatendeka, ambayo yanaonekana ni madogo sana, lakini yanaendelea kuchochewa na yanaendelea kuwekewa moto siku baada ya nyingine. Mmemsikia vile ameongea, na aliweza kuongea wakati wa sikukuu, akawahimiza na kuwaambia Waislamu kuwa wasile vyakula ambavyo watapewa ile sikukuu ya Krismasi na Wakristo. Na hao Wakristo wameongea mambo ni mengi, ili jambo limezungumziwa, limeelezewa, kila mtu ameongea vile anajua, lakini vile inaonekana ni kuwa hili jambo linaenda kuleta vita kali sana kati ya Waislamu na Wakristo. Na mnajua kuwa hii si mara ya kwanza dalili kama hii imeweza kuonekana. Mkumbuke ile tarehe 29 wakati wa maandamano. Baada ya hayo maandamano, baada ya watu kumpiga vita Samia kuwa amejichagua na kujiweka mamlakani ye mwenyewe, pia tuliweza kuona Ukristo ukiingizwa katikati na Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo watu walijaribu wakang'ang'ana na wakasema kuwa tusiende pande hii ambayo tunaelekea, tunaenda kupoteza msimamo wetu. Maana tukianza kupigana vita vya Kikristo na Kiislamu, tukianza kupigana vita za kidini, tunaenda kupoteza kile ambacho tunakitaka kama Watanzania. Tanzania wakang'ang'ana na hilo jambo likapotea, wakarudi pamoja kuungana kupigania Tanzania na kupigania haki yao. Sasa tena hili jambo tena limejitokeza, na hii ni mara nyingine tena limejitokeza, ambapo ndio nawaambia kukiendelea hivi mambo yanaenda kuharibika pale Tanzania, na vita zitaenda kurudi kuwa vita za kidini ambazo ni vita mbaya sana kwa nchi, maana watu watajiunga, kila mtu atatetea dini yake, na sasa watakuwa wanapigana kuhusu kidini na watasahau kuipigania Tanzania, na watasahau kuwa kila ambacho walikuwa wanakipigania ni haki ya Tanzania na uhuru wao. Hebu msikize vile aliongea siku ya Krismasi.
Ni marufuku Muislamu kupokea chakula ambacho ni sherehe ya Manasara au Mayahudi, na wewe wajua, kwa sababu siku ya kawaida anaweza kukuletea chakula utakula, lakini leo Christmas kwa mfano wamekuletea keki za Christmas, haitofaa kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni sherehe ya kuzaliwa Mungu Yesu. Sasa wewe ukila, maana na mimi pia nafurahi, Happy Christmas, happy, ushaletewa maji keki, oh, happy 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 Christmas, unaona, itikia, waita na watoto na nini, mkala kwa raha kabisa. Hili ni kosa kwa sheria ya Kiislamu. Sisi tunaamini kwamba Isa hajakufa, alirufaishwa, unaona, mbinguni, na atakuja kuteremka siku ya mwisho na kupambana na Masihi Dajjal. Sasa wewe ukikubali kwamba Mungu kafa, kafufuka, kasulubiwa, ina maana wewe wafurahikia hilo jambo. Sasa nini unatakiwa ufanye Muislamu? Jambo ambalo ni nzito kwa Waislamu wengi. Wako wale wamejua hili ni baya, lakini anaona aibu kwamba atamfedhehesha yule bwana kwa kukataa kile chakula. Kwa hiyo atakipokea, lakini anakwenda kuwapa kuku. Unaona?
Sasa kidini sivyo, yule kapotea, mnusuru. Aya zimekuja ni dawa kwetu sisi kwa hawa, ud'u ila sabili rabbika, mlinganie umtoe kwenye shirki ile na maasi yale na maovu yale. Mwambie mimi bwana, wewe jirani yangu una haki katika Uislamu, lakini kwa hili utanisamehe sana, na nakuhusia jirani yangu, hii njia unaoifanya ni potofu. Kwa njia nzuri tu, hakuna toka hapa mletea ushirikina wako hapa, kwa njia nzuri. Kwa hiyo mimi samahani, sitopokea hiki chakula, lakini ukiniletea siku nyingine ya kawaida, ahlan wa sahlan. Huo ndio msimamo wa dini. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini mafunzo ya Uislamu ndio mafunzo ya kweli. Inna dina inda Allahi alislam, na aya nyingine, faman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, atakayefuata dini nyingine yote isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa. Kwa hiyo lazima tuweke wazi Uislamu. Kul hadhihi sabili, hii ndio njia yetu hii.
Yes, hivyo ndiye aliweza kuongea. Hayo ndiye aliweza kutamka na ndiye ameweza kuja kuelekeza na kusema kuwa alichokuwa anakimaanisha ni hiki, si hivyo, ni hivi. Lakini mambo ni mengi pale Tanzania. Mimi nikuombe tu jambo moja. Subscribe kwenye YouTube channel kama hujasubscribe. Maana mimi nitakuwa nakuletea habari zote na kile chochote kile ambacho kinaendelea hapa hapa kwenye YouTube channel. Na uniwekee like kwenye video.